Na kuelekea kwenye mchezo wa Al Hilal dhidi ya Yanga, tumemsikia kocha wa Al Hilal Florent Ibenge yeye akisema kwamba mchezo huo kwao sio wa umuhimu, ila ni mchezo utakuwa ni mgumu kwao kwa sababu Yanga ndio wanauhitaji huo mchezo. Kwako wewe ni mind game ama ni kitu gani ambacho umekijenga kwenye hii kauli ya Ibenge?
Of course mimi naweza nikasema ni akili kubwa tu ya kocha mkubwa kama Florent Ibenge kuongea maneno ili kuweza kuwapumbaza watu, kwa sababu Florent Ibenge ni kocha mkubwa sana wa michuano hii ya CAF, kwa sababu unafahamu amechukua ubingwa wa michuano hiyo ya CAF kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Kwa hiyo ukiangalia kwa level alionayo yeye na Sead Ramovic ni mbingu na ardhi. Kwanza tu hapo tuanzie tu hapo. Level alionayo kocha Florent Ibenge na Sead Ramovic wa Young Africans ni mbingu na ardhi. Unajua ardhi ni hapa, alafu mbingu ni kule mbali. Unaelewa vizuri, inategemea ardhi ni wapi alafu mbingu ni wapi. Lakini mbingu si unavyojua ni juu, alafu ardhi ni hapa chini. Kwa nini? Kwa sababu ameshachukua au mataji ya hilo taji la Afrika amechukua akiwa RS Berkane akiwa kama kocha mkuu pale. Lakini hawa Al Hilal Omdurman tunaowazungumza na Young Africans ni mbingu na ardhi pia. Ukiachana na mafanikio ya ligi kwa upande wa Young Africans na Al Hilal wana tofauti, wale ndio mabingwa wa muda wote wa pale Sudan. Lakini vile vile pia hao Al Hilal Omdurman wamefika finali ya michuano ya CAF. Wamefika. Njoo utafuta Young Africans lini wamefika. Wana struggle kwenda hiyo hatua robo finali. Kwenda kwanza robo finali Young Africans hatua makundi iliwachukua miaka takriban 25. Na kurudisha nyuma kidogo ndugu yangu, uvute kumbukumbu ujue namna ambavyo michuano sio ya watoto wadogo, ni michuano ya watu wakubwa. Yaani miaka 25 Young Africa anatafuta hatua tu ya makundi ya robo finali. Wale Al Hilal Omdurman washafika finali. Unaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Al Hilal ni wakubwa kuanzia uwekezaji kwenye kikosi chao. Wamewekeza, wana wachezaji wakubwa. Huyo Sijipoku ambaye Simba walikuwa wanamtaka kutokea ASEC Mimosas na pengine angeenda kuanza kwenye kikosi cha Simba first 11 panga pangua. Kule anakula benchi. Anakula mkeka ndo anakuja kumaliza shughuli, yeye anaingizwa kipindi cha pili. Unaelewa? Kuna baadhi ya nyota wamesajiliwa zaidi ya bilioni 3 hadi bilioni 4 na wanakaa benchi pale. Unaelewa? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia in terms of investment, wale jamaa wako mbali sana, lakini pia hata namna ambavyo wana apply mbinu zao, kocha yule anavyo apply mbinu zake kwenye mechi, anajua namna ya kuchukua matokeo. We imagine Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman hajawahi kuondoka na pointi 3 zile za mezani. Yanga anacheza msimu 2022 katika uwanja wa Mkapa, Yanga tayari anaongoza dakika za jioni. Anatokea from nowhere, chuma mwenyewe Mohamed Abdurahman Yusuf Rastafari Jables anaweka. Ana level scoreboard, alafu anaambia njoeni kwenye vita Sudan kule. Yule yule Mohamed Abdurahman Yusuf anaweka. Yanga anampa, anamgaia pointi 4 Al Hilal Omdurman, alafu Yanga anaaga mashindano. Inakuja Young Africans wanacheza na Al Hilal Omdurman msimu huu hapa, kwa maana msimu tu hapa 2024 si ndio walicheza kwenye hatua ya makundi, wanapasuka goli 2. Yanga ni ile ile, haijabadilika asilimia kubwa, labda kocha, lakini wachezaji ni wale wale. Tena wana maingizo mengine pale kina Chama na wengine wengi, lakini mwisho wa siku bado alishindwa kumfunga nani? Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Mkapa. Unaenda kumtafuta Mauritania ambako kule sasa hivi kuna utulivu, hakuna vita brother. Hawana pressure wale matajiri. Hakuna vu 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 vu. Hakuna maroketi kule. Kwa hiyo unaona namna ambavyo utulivu upo. Ni ngumu sana kwa aina ya mashabiki wetu tulionao kwa sasa na wachambuzi asilimia kubwa ambao mimi mara nyingi nasema ni fuata tu upepo. Mchambuzi leo anasema leo Yanga anaenda, mwingine anasema Yanga haendi, lakini ukija kwenye makaratasi Yanga ni ngumu sana kwenda brother. Kwa nini tuongee uongo? Watu wana pointi 4. Yanga wana pointi tena hizo 4 amepata kwa timu moja, kwa TP Mazembe ambaye ndio ameamua tu kumtunuku Yanga Afrika.
Ina maana kustahili kupata hizo 4 kwa TP Mazembe.
Nani? TP Mazembe kufungwa goli 3 na Yanga, ina maana waliingia tu kwenye mfumo, akajaa kwenye mfumo, Yanga wakawapasua.
Inawezekana Al Hilal pia akaingia kwenye mfumo.
Sasa unaenda kumfunga Al Hilal kaka, ina wachezaji zaidi ya watatu kwenye nafasi moja. Kwa sababu ukiangalia Yanga wanakosa mchezaji ambaye ni muhimu sana, ambaye ni mfia timu wao, Max Nzengeli mpia.
Kwa ni mara ya kwanza.
Yaani ukiachana na of course TP Mazembe amejifia bana, kwani uongo? Sasa waanze kujisifia tena TP Mazembe. TP Mazembe si walijifia wale. Wewe haina wachezaji kama kina Oladapo, haina mchezaji kama Ben Philippe Kinzumbi pale. Haina kina Phil Traore bro. Wachezaji wameondoka, alafu TP imefungiwa kusajili. Leo pale unamzungumzia Oscar Kabwit. Ndio top pale kwao, Oscar Kabwit. Unaelewa?
Alafu Zemanga Soze.
Friji, Friji, TP Mazembe imejifia ama Simba na Yanga zimefikia level ya TP Mazembe?
Brother, TP Mazembe hii imejifia. Wana pointi ngapi? Wana pointi 2. Wamecheza mechi ngapi? Sasa unauliza maswali gani mepesi hivyo? Yaani mtu kacheza mechi 4 ana pointi 2.
Okay, sawa. Wanaenda kucheza uwanja ambao utakuwa hauna mashabiki wengi pia kama ilivyokuwa.
Mashabiki is not big deal kwa wale jamaa bro. Wale walikuwa wanacheza kwenye vita na wanashinda mechi zao. Al Hilal Omdurman. Ameshinda mechi zake. Yaani yule kila anayepita. MC Alger ambaye mimi ndio nilikuwa naogopa kwamba ndio pengine ndio timu ambayo inaweza kaenda kumsumbua Al Hilal Omdurman. Kaenda pale kweli kampasua. Jamaa anatokea tu huko Mburundi moja amechanganyikiwa bwana mdogo yule anakuja na level. Alafu ngome inaenda msawazo. Wanamaliza shughuli na ndio ilikuwa tumaini la Yanga pekee lililosalia pale kwamba walikuwa wanafurahi kuliko hata wao wenyewe nani MC Alger Yanga Afrika, kwa sababu wanajua wakimpasua wale MC Alger, wakimpasua Al Hilal Omdurman, kwanza wao walikuwa hawatamani kwa sababu walikuwa wanataka nani MC Alger afungwe. Yanga walikuwa wanamuombea Al Hilal apate. Kwa sababu walipopata tu ile sare shangwe kwao ikageuka. Kwao ndio ikawa furaha, sio? Kwa kwangu mimi kwenye makaratasi anything can happen. Kwenye makaratasi, lakini ukija kwenye investment quality na class ya mchezaji mmoja mmoja, brother, Al Hilal Omdurman by far kwa Yanga.
Kwa maneno yako hayo, ina maana Yanga akishinda kesho kutwa, tafsiri yake ni kwamba Kwako ni kama bonus.
Bahati. Ni bonus alafu ni bahati pia.
Lakini Yanga wamefanya hivyo kwenye miaka hivi karibuni, walianza vibaya kwenye kundi lao na Ahly na Belouizdad, wakamaliza Benjamin Mkapa. Kama scenario inataka kufanana hivi.
Kaka. Zama huwa zipo na zama huwa zinabadilika pia. Hao si Al Belouizdad ambao unazungumza msimu huu, waangalie na wao. Sawa eh? Waangalie na wao jinsi ambavyo walikuwa wanapambana pambana na kina Ahly na nani, baadaye ndo wanakuja wanaamka hivyo. Sijui unaelewa? Haya ni matokeo ambayo wanabadilika hasa kutokana na kila msimu. Unaweza ukainvest msimu huu hivi ikatokea bahati na ukawa kwenye form nzuri ukafanikiwa, lakini mwisho wa siku ukashindwa kufika kule ambako unataka kufika. Wewe angalia Petro Atletico Angola, si ndio? Wale Petro Luanda wale walifika hatua ya robo finali, anapambana na TP Mazembe, kila mmoja anatafuta kwenda hatua nusu finali. Akakaa kichwa kichwa, akapasuliwa na Mazembe pale kwake Angola. Mazembe anafika hatua nusu finali, anapasuliwa na National Ahly. Sijui unakumbuka vizuri hiyo kitu. Kwa hiyo ukija kujaribu kuangalia vizuri utagundua kwamba timu nyingi ambazo zilikuwepo hazipo. Wydad Casablanca hayupo kwenye michuano. Naelewa vizuri. Kwa hiyo michuano inabadilika badilika. Huwezi ukasema Yanga alimpiga CR Belouizdad kipindi kile kwamba alipasuka kule goli 3. Yanga Afrika akaja akashinda goli 4. Alafu ka convert yale matokeo ya msimu uliopita na ile performance ya Young Africans ya msimu uliopita ukaihamishia kwa kipindi hiki. Yanga wamekuja kushtuka sasa hivi wakiwa tayari washadondosha pointi zao kama ngapi? Si ndio? Kwa sababu Yanga kipindi msimu uliopita kwenye mechi ambazo alicheza mechi 4 alikuwa na pointi 5. Kama niko sawa, si ndio? Kwa maana mechi yake alifungwa na CR Belouizdad. Akaenda akatoka sare na National Ahly, si ndio? Akatoka sare na Medeama. Kwenye mechi 3 akawa na pointi hizo 2. Yanga ndo akaanza kuamkia hapo, ndo tukamwona amesogea. Kwa hiyo tofauti wa msimu huu Yanga alicheza mechi 3 akawa na pointi hii moja.
Yeah, sure.
Moja. Kwa hiyo unaona namna ambavyo vitu vinashuka. Na hii sasa hivi kuniambia kwamba Yanga imeshtuka ikaja ikafanikiwa haraka ya Sedamovic kwa sababu inashinda goli 5 kwa ligi kuu, goli 3, goli ngapi, imempasua sijui Mazembe. Brother, Mazembe na Al Hilal, to me Al Hilal ni wakubwa na wana uwezo mkubwa sana. Ndio maana wanajua namna ya kutafuta matokeo. Si Al Hilal walishinda, wakaribia watoke sare na Mazembe pale, ikawa 1-1. Al Hilal dakika za jioni anakuja anafanyaje? Vile ndivyo ambavyo big players wanaamua matokeo. So to me, kwa ubora wa Florence Ibenge, namna ambavyo kimbinu yuko vizuri, kwa maana anajua muda huu nitumie mfumo gani, dakika zangu 15 natakiwa nifanye nini, 15 za kwanza zile, yule muuni ndo anakupigia hesabu zake. Yaani wakati wewe kipindi cha kwanza unapiga hesabu kwamba mimi nataka nisome mchezo, yeye hana hiyo habari ya kusoma mchezo.
Sawa. Friji,
Unaelewa eh? Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba siwakatai Yanga na wala siwa ignore Yanga. Mimi najua matokeo huwa yanabadilika. Na hata kama Yanga atashinda, bado siwezi kubadilisha kauli yangu kwamba Florence Ibenge na Al Hilal ameshindwa. Ni bahati ya kimchezo. Na kama sikatai kama Yanga anaweza akafuzu, inawezekana akafuzu, lakini ni bahati. Yaani kwa Yanga kilichobaki sasa hivi ni bahati.
Sio uwezo.
Sio uwezo.
Lakini TP Mazembe alitoa sare na alitoa suluhu na MC Alger.
Kutoa suluhu na MC Alger, kwani MC Alger amefanya nini?
Ambaye alimpiga Yanga goli 2.
Baada ya hapo
TP Mazembe amekuja kupigwa goli 3 hapa na Yanga.
Sasa ndio hivyo, kila mmoja anaingia kwenye mfumo, lakini kwenda ugenini kaka, kwa Al Hilal, kwa quality walionayo, amefungwa na nani? Mimi sitaki unipigie hesabu ya watu ambao walitoka sare, sijui mara mtu kafungwa, sijui mtu usinipigie hesabu ya watu wa ovyo. Yaani wewe umekuta mtu kapasuka huku, katoka sijui sare huku. Alafu ndio uniambia na Al Hilal ambaye hajapoteza mchezo hata moja. Yaani huyo Mazembe unaomzungumzia wewe aliyotoka sare na Yanga, akafungwa na Yanga, amekutana na Al Hilal kapasuka. Huyo si ndio? Huyo Mazembe amekutana na MC Alger, si ndio? Wametoka sare. Huyo Mazembe amekutana na Yanga, si amepasuka. Kwa hiyo ukiangalia Al Hilal amekutana na hao. Kasoro nani ambaye mpaka sasa hivi hajakutana naye? Ni Young Africans na nani?
Na Mazembe
Na Mazembe kumfuata. Sasa si ameshinda mechi zake zote. Kwa hiyo lazima tumpe mtu ambaye anaongoza kwenye kundi na mtu ambaye amefanya vizuri kwenye kundi lake, lazima umpe first priority. Then hao wengine wanaofuata hawa ni underdog au second team. Sijui umepata pointi zangu?
Friji, sasa ni kweli wale Al Hilal ni wakubwa kwenye kila kitu mbele ya Young Africans. Mwisho wa siku lengo la Young Africans ni kutaka kufuzu. Wewe ni mtu wa soka, wafanyaje inapotokea situation kama hii, unazitaji alama dhidi ya timu ngumu inaongoza kundi, lakini pia hata kwenye rank ni timu ambayo iko juu yako kiuwezo?
Kwanza unaweza ukawa mchambuzi alafu ukawa mzalendo na ukawa mnafiki na kila kitu, lakini mwisho wa siku tuseme tu ukweli, Young Africans wana huo uwezo wakiamua. Lakini haya yote tunaongea kifootball kwa sababu tunajua walishakosea, walishadondoka wapi. Lakini kuna kitu kipi ambacho wameanza kukintroduce kwenye timu yao, kipo na wanaweza wakakiapply kikawalipa. Lakini ingekuwa labda wanakutana na timu nyingine, ingekuwa labda na timu nyingine ningesema Yanga anaenda robo finali, wala hata nisingekuwa na mgagasiko na wala hata msingechukua dakika 5 kunihoji, ningeshasema tu Yanga wanaenda kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiongeza. Lakini wanachotakiwa kufanikiwa waende hatua robo finali na washinde dhidi ya Al Hilal Omdurman. Cha kwanza, kila nafasi ambayo Yanga wanaipata lazima iconvert iwe goli. Kila tukio ambalo Yanga wanalipata inabidi walitengeneze liwe goli. Brother, hizi timu zetu Yanga na Simba zinatia sana aibu. Unakuwa umepossess, yani umemiliki, umefanya kila kitu, una namba kubwa, shot on target, sijui umepiga free kick nyingi, sijui kila kitu kibao, kona kibao. Yanga anaweza akawa na kona 10, hajafunga hata moja kwenye kona. Unaelewa? Yanga anaweza akawa na foul nyingi amechezewa, hajatumia kuconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kwangu mimi timu kubwa ambazo zinawazidi hasa za Uarabuni, Waarabu, hata hawa Hilal ni Waarabu weusi, zinatuzidi sisi kitu kimoja, kutumia nafasi zilizoachwa wazi. Nafasi tu ambayo wao wanaiona hii nafasi, wao wanaitumia. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwa aggressive, kwa maana kila sekunde mchezaji anatakiwa kuwa active uwanjani. Hatakiwi kupoteza muda, hatakiwi kupoteza mpira. Unaelewa? Unapofika nje ya 18 pale ni kusema kushoot. Tena alikuwa anaamua matokeo alikuwa ni Stephane Aziz Ki. This time tunaona ndo Mzize anaamua. Kwa hiyo lazima kila mchezaji wa Yanga avae uhusika kwamba bana, this is do or die game. Yaani kun fayakun. Hakuna namna yoyote Yanga eti akapoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman alafu kamhesabia kwamba ataenda robo finali. Hii ndio mechi ya kuamua Yanga aende robo finali. Kwa hiyo kila mchezaji lazima amwage jasho, awe active uwanjani, na kocha lazima afanye sabu za maana. Anajua huyu kachoka, anaingiza nani kwa wakati gani. Upande gani amezidiwa, anajua anaingiza. Je, Yanga wanao wachezaji wa kuweza kuhimili hivyo vishindo? Ukiangalia unamkosa Okwasi. Una Kibwana Shomari. Ukiangalia upande wa Kibwana Shomari kuna watu wanakimbia kweli kweli kule jamaa. Kwa hiyo lazima uangalie, okay, Kibwana amezidiwa, unamuingiza nani kwa ajili ya kwenda kusaidia? Bado Israel Mwenda hajaingia kwenye timu. Unaona namna ambavyo Yanga wana uhaba eh? Shida ni kwamba watu hawataki kuongea hivyo vitu. Yanga wana uhaba katika baadhi ya maeneo. Haya, Boka bado ana injury prone. Anaweza akaenda leo, kesho akawa hayuko fit. Okay, fine. Anaweza akapanda ashindwe kwenda kurudi. Haya, Kibabage anaweza akaenda akafanya kazi yake vizuri mbele ya Al Hilal ambayo timu ina intensity na kasi ya hali ya juu. Utagundua Yanga kuna baadhi ya mianya ipo ambayo wale jamaa Al Hilal wanaweza wakatumia. Kwa kwangu mimi cha kwanza ambacho nimeweza kuzungumza ni fighting spirit, jihad, kwa maana upambanaji na kutumia nafasi ambazo wanazipata kwa wakati. Wakifanya hivyo wanaweza wakaambulia. Hii si watajaa kwenye mfumo, wanamfanyia ile counter pressing bana, ganging pressing, ganging style, wanakaa pale juu, wanaambia okay sawa, zinapigwa pale kwa pale. Sasa okay, wana hiyo pulling mbele Al Hilal Omdurman kufanya zile ganging pressing na kuuliza bana. Wanayo. Kwa sababu unaweza ukafanya zile kwa Fountain Gate brother, wakajaa kwenye mfumo ukawaweka. Unaelewa eh? Haya, unaweza ukafanya kwa sijui kwa Dodoma Jiji, unaweza ukaifanya kwa TP Mazembe ambayo nayo wamejifia. Kwa wale Al Hilal Omdurman huwezi kutumia, lazima kocha awe na mifumo zaidi ya hiyo mitatu. Kama alikuwa anapenda kutumia 4-2-3-1, anatakiwa aende nayo. Kama ni 4-4-2 aende nayo. Ile 3-5-2 aende nayo. 4-3-3 aende nayo kwa wakati gani? Kwa sababu hii mechi pia Al Hilal inawezekana wakawa wao hesabu zao ni kwamba wanataka pointi moja ili waongoze kundi. Lakini Yanga wao wanataka tatu. Kwa hiyo kwenye malengo Al Hilal hawataki kitu kikubwa.
Lakini wachezaji wanataka wa level standard zao ziende mbali. Kila mchezaji anajua hii michuano inamuuza sokoni. Kwa hiyo kocha anaweza labda akasema okay, jamani sitaki muumie na watamani kwenye mechi zangu za mbele msiumie, tunapambania nini hapa? Mchezaji akwambia okay, najua Afrika yote inatazama muda huu, dunia inatazama muda huu. Ninapo perform better kwenye mechi, najua mimi naenda kupata wapi malisho. Sio mimi natamani kukaa Al Hilal maisha yangu yote. Kwa hiyo hii ni mechi ya tricky kweli kweli. Na Sead Ramovic hakuna muda wa kupumzika, hakuna muda wa kukaa chini kwenye kiti baba. Ni pale kwenye demarcation zone, ni kupiga kelele, kama ni kunywa maji labda anywe hata katoni 10, kwa sababu lazima aongee sana na wachezaji wake. Hakuna kusinzia hata dakika moja pale kaka. Ni hivi kila wakati. Unaelewa vizuri? Hapo ndio Yanga anaweza akashinda hiyo mechi.
Bwana fresh.
Fresh eh? Tuko pamoja na tukimaliza nafikiri mechi zikiisha tutaongea tena.
Eh.
Tutaongea tena.